Wakulima wa mahindi kata Matembwe wilayani Njombe wanataraji kuondokana na changamoto mbalimbali zinazowakabili baada ya shirika la Kimarekani kusaini mkataba wa kutoa fedha za ruzuku kiasi cha shilingi milioni 232 kupitia AMCOS ya Matembwe kwa ajili ya kutatua changamoto zilizopo kwenye zao la mahindi. Akizungumza na wanachama wa Matembwe AMCOS, mratibu kutoka shirika la Marekani la United States African Development Foundation Bwana Gilead Mkini amesema kuwa mkataba huo ni wa miaka miwili wenye thamani ya milioni 232 ambao utadumu hadi mwezi Juni mwaka 2025.
Kazi yetu ni kuja kuangalia ni jinsi gani ambavyo tutaweza kuwasaidia kuongeza tija kwenye kuzalisha sio tu mahindi, lakini pia kupanua fursa ambazo ziko hapa Matembwe, fursa za kilimo na kilimo ambacho kina tija na kilimo ambacho kina soko la uhakika. Maanake ni kutokana na soko ndio hata hicho kipato kinapatikana. Kwa hiyo tutashirikiana na wataalamu hapa ili tuweze kuongeza tija kwenye kuzalisha chakula kwa nchi ya Tanzania, lakini pia kuleta mapato makubwa kutokana na kwamba mtazalisha mahindi kwa tija zaidi na kuweza kupata kipato kikubwa zaidi. Mradi utaongeza uzalishaji wa mahindi ambayo ni salama zaidi, lakini pia ambayo yatakuwa yanakubalika sokoni. Na kutokana na hapo, haya mahindi yanapouzwa ni kwamba tutapata bei nzuri zaidi kila wakati. Je, huu ni mkataba wa miaka miwili na utaanza kutoka sasa hivi mpaka Juni mwaka 2025 na utasimamiwa na ile budget ya zile fedha ambazo tumesema, budget ile ya milioni 232 na laki tano. Kikubwa sana ni kwamba hizi fedha zitaingia kwenye akaunti maalum, mwenyekiti, sio fedha ambazo zitachanganywa na akaunti ambazo mtakuwa nayo sasa hivi.
Matokeo ya mradi kwanza yanategemea kuongeza uzalishaji wa zao la mahindi. Kwa hiyo tukiongeza uzalishaji wa zao la mahindi inamaanisha hata kipato cha mkulima kinaongezeka. Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vinakuja na mradi ambao mwisho wa siku tunategemea kuwajengea uwezo kama chama, kama wanachama, kama bodi, lakini pia kama watendaji ambao watakuja kuajiriwa hapo mbeleni.
Chama hiki kwa sasa kina wanachama 701 wakiwemo wanaume 301 na wanawake 400. Pia kuna vijana 55 ambao K ni 37 na M ni 18. Sana mazao ya chakula, kuna matunda yani parachichi, na chama cha msingi kina eka 8 za parachichi ambazo hazijaanza kuzaa. Ni mategemeo yetu kwamba zinaweza zikaanza kuzaa baada ya mwaka mmoja huko mbele. Lakini shughuli nyingine ambazo zina chama kinajishughulisha nacho ni misitu ya mbao, miti ya mbao, na kwa sasa tuna eka kama 428.
Viongozi na wakulima kutoka Matembwe AMCOS wanaeleza namna ruzuku hiyo itakavyosaidia kuondoa changamoto katika kilimo hususani soko la zao la mahindi.
Kwanza kabisa tulikuwa tunatumia mbegu za kawaida tu ambazo tunaziokota okota tu, lakini kwa mfumo huu, kwa sababu hata mbegu zenyewe tutabadilisha na zitatupa tija katika mazao yetu. Ina maana kama tulikuwa napata shilingi 200, basi kuna uwezekano wa kupata shilingi 400.
Lakini wamesema hapa ndugu zetu hawa kwamba kitakachokwenda kuharibu huu mradi ni ubadhirifu. Twende tukasimamie ili kusudi fedha hizi ziweze kuleta tija kwa wanaushirika wetu hawa.
Kile kilichokusudiwa. Kuweni wa kweli. Sisi kama halmashauri, sehemu zote ambapo nyinyi mnafanya tutatoa msaada bure kabisa. Mkitaka auditor ambaye anaangalia fedha kama zilienda sawa sawa, tutamleta bure kabisa, bila nyinyi msimlipe, tutamlipa sisi.
Kitaka mtaalamu yoyote ambao nyinyi mnamhitaji, awe afisa kilimo, awe fani yoyote ile, awe muhasibu, awe nani, yani kwamba tunataka kitu fulani utusaidie, tutawaleta, gharama za kuwaleta, za kufanya nini, tutalipa sisi. Lengo ni kwamba mradi uweze kuendelea.
Utatusaidia sana kwa sababu kutokana na mradi huu ambao umetumezeshwa na wafadhili kutoka Marekani kwenye upande wa kilimo cha mahindi, nao utatunufaisha sana kwa sababu kama mradi watatusaidia kwanza wataalamu ambao watatusaidia kuwaelekeza wakulima kuhusu kilimo bora cha mahindi.
Kwa upande wake, mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Njombe, Edmund Masawe, amewataka wakulima kutoa ushirikiano kwa wadau waliojitokeza kuwapiga jeki.
Ongezaje tija kwenye uzalishaji, ambapo kupitia mradi huu tunategemea chama kitakuwa na uwezo wa kukusanya mahindi ya wanachama wake, lakini pia kuwahudumia wanachama wake kwenye eneo la pembejeo, kwa maana ya kuweza kupata zile tija zinazotakiwa.